Naomba niwasalimu kwa simanzi. Jina langu naitwa Tima, mwenye wingi wa masiku 6939. Naomba tuisome hadithi hii leo inayoitwa.
Simanzi umelipa nafasi mno kuliko furaha. Kinakusumbua nini?
Natafuta haki ya Mtima, lakini bado kila siku napoteza majira.
Haki ya mtima kutuliza akili ili kujua ni nani sahihi. Furaha hujijenga pale unapokuwa naye.
Basi nina haki ya kumwaga machozi.
Ni kweli. Mira, sina mchezo naye. Hasira za nini?
Unihitaji mimi. Kwa hiyo umeona nafasi ya umalikia umpe yule kwa kuwa wewe ni mtoto wa mfalme.
Hata wewe ni mtoto wa mfalme pia.
Umalikia wangu uko kwenye nyayo zako. Kwa nini usiwe na mimi?
Wewe ni dada yangu.
Mtima wangu unashindwa kudumisha furaha. Mtima hupa nafasi simanzi mwilini. Nashikwa na hisia za maumivu mtimani. Sijui ni nani atakayenifariji. Niliyempa nafasi nani?
Tima! Tima! Tima!
Mjusi, mbona unaonekana leo una furaha kulikoni?
Sikiliza kwanza kidogo.
Si unijibu lakini.
Hivi kwa unavyonijua mimi na unavyonifikiria, hivi unadhani furaha yangu inaweza ikawa ni nini? Otea. Ukiotea furaha yangu ni nini, basi na mimi nitakupatia hiyo furaha na wewe. Yaani leo siku yangu imeanza vizuri kabisa. Imeanza na upepo wa baridi na vigoma vya mbali kabisa nasikiliza. Ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Katika haya maisha hakuna mtu wa kukupa furaha. Zaidi furaha ni ujipe tu wewe mwenyewe. Maana ukisema umpe mtu furaha, mwisho wa siku akupi furaha na kutoa machozi. Nadhani umenielewa.
Kinda, wito wangu leo nataka unisaidie. Niwe malkia wa himaya hii.
Najua shida yako ndio hiyo, ila ningeonja asali kidogo ili niweze kukusaidia.
Maliza kazi yangu kwanza.
Ah, mama, uniamini? Mimi nitakusaidia. Bila shaka utakuwa malkia wa falme hii. Si unajua nipo karibu na bwana mfalme ambaye ndo babako.
Basi sawa. Twende. Bila shaka wewe ndio unakosesha mtima wangu wa amani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa nini Satoshi awe kwa ajili yako badala ya kwangu mimi?
Sifahamu chochote kuhusu hilo. Nahisi tatizo lipo kwako wewe mwenyewe.
Sawa. Nitajua nini cha kufanya.
Kwa nini umeniita hapa? Na sio kawaida yako kabisa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani hiko?
Naelewa kila kitu kinachoendelea. Sasa na mimi kuna kazi yangu nataka unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Nataka ufanye ufanyavyo, Santoshi awe chini ya umiliki wangu.
Unataka nitumike tena kwako?
Ulisubutu kutumikia mwili wako kwa binti mfalme. Sasa kwako mimi utashindwaje? Nataka uchague kitu kimoja. Nikamfuate Santoshi, nikamwambie aizo nifanyie kazi yangu.
Sawa. Tafanya kazi yako.
Binti mfalme, upweke mbona umeupa nafasi?
Nafikiria nini nifanye ili nifanikiwe kumwekea sumu baba.
Baba yako mfalme wa himaya hii.
Bila shaka nahitaji kuwa malkia pindi atakapoapishwa kaka yangu kuwa mmiliki halali wa kiti cha kifalme.
Unahitaji kuwa malkia kwa kumiliki mtima kaka yako?
Nisaidie iwe hivyo.
Nifuate binti mfalme. Unaona haya? Mtima ulivyo hupenda pasipopendeka. Kufanya maamuzi magumu pale unapohitaji jambo lake. Mwisho wa siku huambulia majuto. Kuua ili kuridhisha mtima wala sio jambo zuri. Kwa wepesi tu itakusumbua nafsi uliyoikatili.
Kaka, kwanza naomba samahani kwa yote nilokufanyia. Na niombe kwa Mungu wangu kwa sababu nilivyokuwa navifanya vyote sikupendezewa navyo. Ila nilikuwa nahitaji madaraka tu ili niwe malkia na mimi. Ndio maana nilikuwa nafanya yote kwako. Ila dhumuni langu mimi sio kuwa na wewe. Kunahitaji madaraka tu niwe malkia na mimi nipate kutawala. Sijilaumu kaka. Na naumia. Ningejua haya yote wala singeyafanya. Ningejua yote haya kama ingekuwa hivi wala singeyafanya. Nimejidhalilisha. Nimejitoa utu wangu, mwili wangu pia. Hii nimeamini. Na ulikuwa uko sahihi.